Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV. Kwa mastori ya town ni Fadhaget TV.
Herufi hizi ambazo zimeiunda corona ambayo tumepata ni herufi 6. Ukijaribu kuangalia neno C ambayo ndio chanzo cha corona, unakuta ni herufi ya 3. 1 2 3. Sasa hiyo 3 unaiandika hapa. Ukiangalia O inakuwa ni herufi ya 15. Ukija kuchukua herufi ya 15 unaiandika 15 hapa. Ukija kuangalia R ni herufi ya 18. Ukija kuichukua hii 18 unaiandika hapa mbele ya R. O unarudi herufi ya 15. Unaichukua hii 15 unaiandika mbele ya O. N ni herufi ya 14. Unaichukua N unaweka hapo 14. A ni herufi ya kwanza. Unaichukua herufi ya kwanza unaandika 1 hapa. Ukijumlisha 3, kujumlisha 15, kujumlisha 18, kujumlisha 15, kujumlisha 14, kujumlisha 1, jibu tunalolipata ni 6 6, yani 66. Ukichukua 666 tayari ile namba ambayo ndiyo alama ya mnyama iliyotabiriwa katika Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 8 ndiyo inayozungumziwa hapa. Hii ni hesabu ya kibinadamu kabisa, na ndiyo maana fungu hili la Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 8 linazungumzia hapa ndipo wenye hekima wataweza kutambua alama hii ya mnyama ambayo iko katika mfumo wa hesabu ya kibinadamu. Ndio maana nakueleza, unapoona corona usiangalie tu corona kama ugonjwa wa corona. Unaposema corona, angalia corona katika sura nyingine, kwa sababu huwezi kujua ni kipi kitakachoendelea baada ya hii corona. Itafika hatua hamna kwenda mashuleni, ambao mpaka sasa imekwisha kuanza, kwa sababu watasema mashuleni tunaenda kuambukizana corona. Imeanza mashuleni. Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 8 ndipo unapokuja kutekelezwa na herufi hizi zilizo katika mfumo wa hesabu za kibinadamu 666. Mpenzi mtazamaji, kuwa makini na ugonjwa huu. Ni ugonjwa ambao huwezi kujua mwisho wake ni upi, lakini tu moja kati ya ushauri, wewe uliye na imani, ishike imani yako na jitahidi kuweza kufuata yaliyo mapenzi ya Mungu. Hata wakati ule itakapofika hatua wakasema hamna kufika kanisani kwa sababu kuna corona, maana tumesha hesabu katika hesabu za kibinadamu inaonekana ni namba 666. Hamna kwenda msikitini, hamna kwenda sokoni bila kuwa na chanjo ya corona, basi wewe uwe umejiandaa kikamilifu kuweza kumlaki Bwana mawinguni atakaporejea. Inafika hatua, maneno haya tunayazungumza katika mfumo wa kinabii, lakini ndizo mifumo ya maisha yetu tulionayo kila siku. Tunatokea katika upande wa afya, tunakuja katika upande wa kinabii, lakini ndivyo mfumo wa maisha yetu wanadamu ulivyo. Kwa hiyo nipende tu kukualika mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia magonjwa haya. Sio magonjwa mazuri, ni magonjwa yanayohitaji umakini na fikra isiyofikika ili kuweza kuepukana na taarifa za amri zitakazotoka kwenye mamlaka kuweza kuharibu dunia kupitia kirusi hiki cha corona. Tukatazwa kwenda kanisani, tukatazwa kwenda msikitini, shuleni tumeshakatazwa, na ndiyo maana nikasema ikimpendeza Mungu, ikiwapendeza watawala wa Tanzania, wakuu wetu wanaojenga maamuzi nchini Tanzania, waruhusu watoto warudi shuleni, kwa sababu chanzo kitaanzia kwenye watoto kutokwenda shule. Kesho tutaambiwa tusiende makanisani. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu utakapokuwa umefika wakati wao. Na ndio maana ninakueleza, jitahidi sana kutafakari kwa kina, jitahidi sana kuepuka mikusanyiko, jitahidi sana kutafakari kwa kina juu ya habari ya corona, kwa sababu sio ugonjwa mzuri uliokuja kwa mfumo huu. Ni ugonjwa ambao utaleta sura mpya ya dunia, utaumiza uchumi wa dunia, utaumiza imani za wananchi, utaumiza imani za Watanzania na wanadamu kwa ujumla. Hivyo ndivyo inatakiwa uweze kuwa makini kuweza kuepukana na vyanzo hivi vya alama ya mnyama corona. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Endelea kufuatilia Fadhaget TV ili uwe unapata mengi mazuri yahusuyo corona. Ikiwa una maoni, una maswali, una ushauri ungependa kuweza kushare na sisi, tunakukaribisha. Unaweza ukatuma message au ukatupigia moja kwa moja katika namba hizo zinazopita katika skrini yako. Lakini kumbuka, nimeeleza kuwa Fadhaget Nutrition Science toka kampuni ilipoanzishwa tumekuwa tukihusika na kuandaa virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyosugu. Wewe ambaye ungetamani kuimarisha kinga yako ya mwili kwa vitu vya asili, Ungetamani kusafisha kifua chako kwa vitu vya asili, unatamani kupambana na korona ili kuweza kuimarisha kinga yako ya mwili, tunavyo virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kusaidia kuimarisha kinga yako ya mwili kwa kutumia hii nutrition ambayo ameweza kuzungumzia mheshimiwa kwamba nutrition inaweza ikaimarisha kinga yako na ikasafisha kifua chako na ikakuepusha na ugonjwa huu wa korona, kwa sababu moja kati ya kinga kuu ya virusi vya korona, chanjo pekee ni kuimarisha kinga zako za mwili. Chanjo pekee ni kuepuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Ikiwa wewe ni mmoja wa wale ambao watahitaji virutubisho hivyo, unaweza ukatupigia katika namba hizo zinazopita katika skrini yako. Hizo ndizo namba zetu za ushauri, ndizo namba za huduma uwezazo kupiga popote pale ulipo, haijalishi uko ndani ya jiji la Dar es Salaam au uko nje ya jiji la Dar es Salaam, uko Tanzania au uko nje ya Tanzania. Namba hizo ndizo namba unazoweza kupiga ukaelekezwa jinsi unavyoweza kupata virutubisho tiba hivi kutoka Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha sayansi ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kuimarisha kinga ya mwili kwa kutumia virutubisho tiba vya asili vyenye uwezo kamili wa kupambana na kinga yako ya mwili. Asante na nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Karibu Fadhaget Nutrition Science kwa ushauri na tiba.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.